A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ya ilaha nas bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladaika ya ilaha nas bima khalaqta min qawli wal jans. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu mtazamaji wa TV yetu pendwa ya Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy Online TV, leo tunakwenda kuangalia au tunakwenda kutazama katika ile migawanyiko iliyokuwa mingi ambayo tulisema katika migawanyiko ya maimamu wanne wenyewe waliosema kwamba imegawanyika katika aina nne. Migawanyiko ya saum imegawanyika katika aina nne, lakini kuna imamu wetu mmoja Imam Hanafi, yeye anatueleza kwamba saumu yenyewe ipo katika migawanyiko aina nyingi nyingi sana. Sasa leo biidhnillah tuko tena na al-alimul ulama Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy, tunakwenda kujua yaliyokuwa bora zaidi kwa Imam Hanafi katika ile migawanyiko ya aina nyingi katika saumu zetu. Leo tupate faida nyingi sana kutokana na hiyo migawanyiko ya aina nyingi kwa Imam Hanafi, ili tupate kuweza kupata faida zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, leo tuko sambamba kabisa ya Sheikh wangu, niko na mtazamaji hapo, tunapenda kusikiliza au kuyatazama yale ambayo utakayokuja kutupatia katika ile migawanyiko ambayo tuliosema kina Imam Maliki, Shafi na Hanbali walitueleza kwamba migawanyiko ya funga ipo katika aina nne, lakini kuna Imam Hanafi yeye anatuambia kwamba saumu yenyewe imegawanyika katika mafungu mengi mengi, au imegawanyika katika makundi mengi mengi mengi. Sasa leo Shekhe, tunaomba utupe darasa hili kwa kina zaidi, au angalau kwa uchache tu, ili tuweze kuona Imam Hanafi kwa nini anasema ipo katika migawanyiko ya aina nyingi inshallah.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tayib.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Ijue Saumu Yako,
Naam.
na wakati tunakwenda katika taarifu hii ya kuijua saumu, tulieleza namna ambavyo walivyoeleza migawanyo ya saumu katika madhahibi ya maimamu watatu, kwa maana al-Imamu Maliki madhhabi yake imesema saumu imegawanyika katika aina nne, lakini kadhalika al-Imamu Shafi'i pia madhhabi ya al-Imamu Shafi'i wakasema saumu imegawanyika katika sehemu au makundi manne.
Tayib. Maliki. Naam. Nne. Shafi'i. Tayib. Manne. Tayib.
Lakini kadhalika kwa Imamu Hanbali, yani madhhabi ya al-Imamu Hanbal nayo ikasema saumu imegawanyika katika makundi manne.
Tayib. Naam. Makundi manne. Tayib.
Lakini madhhabi ya al-Imamu Hanafi yeye akasema ya kwamba saumu imegawanyika katika makundi mengi sana.
Ayuha. Naam.
Na haya ndiyo maneno ambayo tunayotaka kuyaanzia hapo.
Tayib.
Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, katika migawanyiko hii ambayo ulama wamekuwa wakieleza, kuna neema kubwa sana kwetu sisi na kuna fadhila nyingi sana tunazipata kutokana na zile taaluma na migawanyo na ara, kwa maana maoni ya wanavyoni hawa.
Naam. Tayib. Naam. Hakika. Tayib.
Na mimi nasema miongoni mwa wanavyoni wazuri sana na wakubwa na ambao akwali zao zina nguvu zaidi ni hawa maimamu wanne.
Naam.
Sasa basi tunasema kama jinsi ambavyo ilisemekana, inna aqsama siyami kathiratun. Al-Imamu, yani madhhab ya al-Imamu Hanafi nasema migawanyo ya saumu ni mingi sana sana sana.
Naam.
Nini wakasema, waqad ikhtalafat arauhum fi siyami al-mandhur, Kulitofautiana sana sana mitazamo yao, kwa maana mitazamo ya maimamu watatu na mtazamo wa al-Imamu Hanbal imetofautiana sana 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 fi siyami al-mandhur, katika saumu za nadhiri.
Nadhiri. Tayyib.
Yani saumu ya nadhiri, mtazamo wa madhhabi ya maimamu watatu wao wamesema hii ni faradhi, lakini al-Imamu Hanafi yeye ametofautiana nao katika hali za namna hiyo.
Wala tatu, naam. Faradhi, ndio.
Na ametofautiana nao ni kwa sababu gani? Yeye akasema hii ni wajib, tuliona katika darsa iliyopita, akasema hii sio faradhi, hii ni wajib.
Naam, naam. Ni wajib. Tayyib.
Na nini maana ya wajib kwa watu au madhhabi ya al-Imamu Hanafi?
Naam.
Madhhabi ya al-Imamu Hanafi, ukisikia neno wajib, wao wanasema ni sunnatun muakkada, ni sawa tu na kusema sunna iliyotiliwa mkazo.
Tayyib.
Yani wao katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi wanaamini ya kwamba saumu ya nadhiri ambayo kwao inaitwa ni wajib, maana yake ni sawa tu na sunna iliyotiliwa mkazo.
Mkazo. Tayyib.
Si hapa tunaenda vizuri al-akhi?
Hakika, hakika.
Sasa na akasema fala yuaqabu tarikahu binnar, kwamba madhhabi ya al-Imamu Hanafi yeye anasema ya kwamba yoyote atakayeacha funga ya nadhiri huyo hapati adhabu ya kwenda motoni. Hapati adhabu ya kwenda motoni.
Ya kwenda motoni.
Kwa sababu gani? Ni sunnatu muakkada. Lakini akasema wa in kana yuhram min shafaati nabii al-mukhtar, ingawa huyu mtu ambaye aliyoacha saumu ya nadhiri anaweza akakosa faida ya kupata ule msamaha au maombezi kutoka kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hilo ndo ambalo kunakuwa na tofauti baina ya ara maoni au mtazamo wa al-Imamu Hanafi akienda sambamba na kutazama mtazamo wa maimamu watatu ambao tuliwataja, unakuta hapa kuna kutofautiana katika hali za namna hiyo.
Naam. Hakika, hakika, hakika.
Lakini wa hujjatu hadha alqaili alwafau binnadhri thabata biqaulihi ta'ala, lakini kadhalika na hoja ya kauli yake ni pale alipothibitisha kutoka katika maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao.
Tayyib.
Yufuna binnadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Tayyib.
Kwa hiyo unapata kufahamu ya kwamba kwa mujibu wa aya inawataka watu watekeleze yani nadhiri zao.
Nadhiri.
Wa hadhihi al-ayatu qat'iyatu dilala lianna min nadhri ma'siyatun fa innahu la yalzamuhu alwafa'u biha. Unaona kazi hiyo? Na akasema wa hadhihi al-aya laysat qat'iyatu dilala. Kuna aya inaitwa qat'iyatu dilala kwa mujibu wa fani ya usul, wataalamu wa sheria, lakini kuna baadhi ya aya zinaitwa laysat qat'iyatu dilala, yani kuna aya ambazo dalili yake haikati moja kwa moja.
Naam. Tayyib.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema wanatekeleza nadhiri, mfano ukisema nikipata kumzini binti fulani nitafunga saumu, maana yake nadhiri sasa itakuwa haitakiwi.
Du.
Kwa sababu gani? Ni nadhiri inayopelekea katika mambo ya haramu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza.
Amekataza. Tayyib.
Ndio maana sasa ikawa hadhihi alaya laysat qat'iyatu dilala, ikawa sio qat'iyatu dilala, kwa sababu ingekuwa ni qat'iyatu dilala, maana yake ingekuwa na yale mambo ya haramu yangekuwa yanaingia pia katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Lianna min nadhiri, kwa sababu miongoni mwa nadhiri maasiyatun, kuna nadhiri za kumwasi Allah. Fa innahu, kwa sababu hiyo sasa hizo nadhiri za kumwasi Allah, la yalzamuhu alwafa'u biha, haitakiwi mtu kutekeleza nadhiri hizo za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama mtu ameweka nadhiri hiyo, basi ile nadhiri automatically inakufa maadamu nadhiri aliyoiweka ni ya tendo au tukio ambalo linamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Subhanallah.
Sasa wamata khusisat al-ayatu bin-nadhri al-ma'siya fa innaha la takunu qat'iyatu dilala. Na kwa sababu hii aya namna ilivyo, haikuhusishwa na nadhiri za maasia, basi kwa mujibu wa aya hii tunasema Sio qat'iyatu dilala, laysat qat'iyatu dilala.
Mm.
Kwa sababu gani?
Hakika.
Zipo baadhi ya nadhiri zinakufa automatical kutokana na nini?
Mm.
Na kuwa ni nadhiri ambazo zinazotofautiana na usahihi wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na usahihi wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Subhanahu wa ta'ala jalla jalal sallallahu alayhi wasallam.
Fa innaha la takunu qat'iyatu dilala ala fardiyati alwafa'i bin nadhir.
Tayyib. Mm.
Sasa haiwezi kuwa ni qat'iyatu dilala kwa sababu eti kwamba imelazimisha watu watekeleze nadhiri, hata kama nadhiri yenyewe ni nadhiri chafu, nadhiri mbaya, haiwezi kwenda katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa. Hakika.
Lakini al-Imamu Hanbal Hanafi, al-Imamu Hanafi naye katika kubainisha akasema pia hizi saumu ambazo tunazozieleza katika hali ya aina kadha, akasema pia zimegawanyika katika sehemu 8.
Mm. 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 Nane.
Akasema pamoja kuwa ni nyingi sana, lakini akazitaja sehemu 8.
Mm. Nane muhimu.
Sehemu hizo ahduha, moja katika hizo akasema asiyamu almafrudhu faradan muayyanan, na yani kuna saumu iliyofaradhishwa lakini ni faradhi iliyoainishwa, iliyobainishwa kwa wazi.
Mm. Mm.
Kwa maana kasaumi Ramadhana adaan fi waqtihi, ni kama saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuitekeleza ndani ya wakati wake.
Mm. Hakika.
Hii inaitwa as-saumu mafrud fardan muayyana, ni faradhi iliyofaradhishwa lakini ni faradhi iliyobainishwa ndani ya wakati wake, yani mwezi wa Ramadhani na wewe unafunga mwezi wa Ramadhani ndani ya wakati wake.
Mm. Wakati wake. Tayib. Ramadhani.
Hii inaitwa ni faradhun muayyan, yani faradhul mafrud au saumul mafrud faradan muayyana, ni fardhi iliyofaradhishwa au ni saumu iliyofaradhishwa tena kwa faradhi iliyobainishwa katika wakati wake maalum.
Muayyana. Tayib.
Lakini thaniha akasema mgawanyo wa pili kwa al-Imamu Hanafi, akasema asiyamu al-mafrudhu fardan ghairi muayyan, anasema kuna saumu za faradhi lakini faradhi ambayo haikubainishwa wakati wake maalum.
Mm.
Kasaumi Ramadhan, kama vile saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, qadaa, kwa kulipa.
Mm.
Haikuwekewa sharti ya kwamba kwa kuwa imekupita mwezi wa Ramadhan basi kisha situ Shawwal basi hapo hapo ufunge.
Mm.
Haikuwekewa sharti la namna hiyo. Ndio maana akaita asiyamu almafrudhu faradan ghaira muayyanin, kwa maana ni saumu ya faradhi lakini faradhi isiyobainishwa.
Hiyo, naam. Mm.
Haikubainishwa wakati maalum kwamba ni lazima ufanye wakati huu, bali pale ambapo utapoona sasa afya ipo, uwezo unaweza, hapo sasa unaweza kufunga kwa wakati wowote.
Mm. Mm. Subhanallah.
Akasema kasaumi Ramadhana qadaan fi ghairi waqtihi, ni kama mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika wakati nje ya ule wakati wa Ramadhani, ya mwezi wa Ramadhani.
Mm. Ramadhani. Naam. Mm.
Faman fatahu siyamu shahr Ramadhan au ba'dahu, yoyote yule ambaye itakayempita saumu ya mwezi mzima wa Ramadhani au sehemu, kwa maana masiku fulani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yakawa yamempita hayo masiku, fa innahu la yalzamu an yuqdiyahu fi waqtin khasi, kwani hiyo haimlazimishi kulipa au kufunga katika masiku maalum.
Mm. Naam. Naam.
Kusema kwamba lazima masiku haya ndio ufunge, haimlazimishi kufanya hivyo. Na hii sasa kwa mujibu wa Imamu Hanafi kitaalamu anaita siyamul mafrud fardan ghaira muayyani, kwa maana ni saumu iliyofaradhishwa lakini kwa faradhi ambayo haikubainishwa muda wake maalum.
Mm. Haina. Mm.
Wakati wowote mtu anaweza kulifanya hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri sasa tunakwenda vizuri hapo.
Jalla jalal. Sahihi kabisa.
Wa mithluhu, na akatoa mfano akasema mfano wa namna ilivyo saumu hii ya qadha, yani ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni faradhi ambayo haikuwekewa muda maalum.
Mm. Mm.
Akasema hivi hivi ndivyo ulivyo mfano wake saumu kafarat, saumu za kafara.
Mm.
Saumu za kafara nazo vile vile haikuwekewa wakati maalum.
Mm.
Mathala mtu amefanya jambo baya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikamuhitaji kafara ya kufunga, lakini yani labda kufunga miezi miwili mfatano mathalan, na wakati anafunga huyu bwana miezi miwili mfatano katika mazingira kama hayo, haikumwekea wakati maalum kwamba ni lazima uwe wakati fulani, la, haikumwekea katika hali za namna hiyo.
Hakika. Fatana. Mm.
Kwa mujibu wa al-Imamu Hanafi anasema hii Ni faradh, ni siyamu faradhin ghaira muayyanin, ni funga ya faradhi isiyobainishwa wakati maalum.
Mm. Bainishwa kwa watu wote.
Na nafikiri al-Imamu Hanafi ameeleza kwa ufasaha mzuri kabisa.
Hakika hakika.
Fa innahu faradhu ghairi muayyanin, kafara nayo ni faradhi ambayo haikubainishwa wakati maalum. Ndio maana katika lugha nyingine wao wakaita wajib, na wajib maana yake ni sunnatu muakkada kwa mujibu wa al-Imamu Hanafi, yani madhhabi ya al-Imamu Hanafi ni sunna iliyotiliwa nguvu.
Nguvu, hakika.
Lakini thalithuha, mgawanyo wa tatu kwa al-Imamu Hanafi anasema siyamun wajib muayyanin, kuna saumu za wajib za lazima lakini zilizobainishwa muda wake. Kanadhri almuayyan, kama vile nadhiri maalum. Nadhiri maalum maana yake nikiona mwezi nitafunga.
Hakika.
Maanake pale unapoonekana ndipo hapo hapo anapofanyaje, anapofunga katika mazingira kama haya, sawa.
Unatakiwa kufunga. Hakika.
Lakini rabiuha, jambo la tano au mgawanyo wa nne, anasema siyamu wajib ghairi muayyan kanadhri almutlaq. Maana kuna nadhri almuayyan na kuna nadhru almutlaq.
Mutlaq.
Mutlaq mfano nikipata mtoto, Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata mtoto nitachinja mnyama. Sasa hii nikipata mtoto nitachinja mnyama, kwa sababu mtoto ataendelea kuwa yupo Mwenyezi Mungu akipenda.
Hakika.
Kwa mazingira kama haya, hii inakuwa ni funga, yani nikimpata mtoto nitafunga. Sasa maana yake ili swala la kupatikana kwa mtoto, maana yake haimlazimishi hapo kwa hapo lazima afunge. Anaweza akatoa gap muda ya kwamba siku anapojisikia sasa, alhamdulillah, niliweka nadhiri miaka 10 iliyopita, nimepata mtoto sasa hivi ana mwaka wa 10, natekeleza nadhiri yangu.
Nadhiri yangu. Sawa sawa.
Hii tunaita ni siyamu wajib, ni funga ya wajib ghairu muayyanin, lakini isiyobainishwa, kanadhri almutlaq, kama vile nadhiri ya mutlaqa. Lakini khamisuha, mgawanyo wa tano, siyamu nafli, somu za sunna. Somu za sunna, huu ni mgawanyo wa tano, pia ni katika migawanyo ya somu kwa mujibu wa al-Imamu Hanafi. Lakini sadisuha, mgawanyo wa sita, siyamu almasnun, kuna funga za sunna. Maana an-naflu ni sunna na almasnun ni sunna.
Sunna.
Tukizungumzia nafli ni neno ambalo linafanana na neno la sunna, lakini nafli mara kadhaa ni sunna ambazo zinazosindikiza faradhi, ndio mara nyingi sana inakuwa katika hali za namna hiyo.
Hakika. Aha. Naam.
Sabiuha, la saba, asiyamu almustahab, kuna sunna za kupendeza, yani sunna zipo siamu za sunna inayopendeza tu, yani hii inakuwa mustahab, inapendelezewa kufanyika kitu cha namna hiyo. Lakini thaminuha, ya nane, almakruh, kuna funga za karaha, tanziha wa tahriman au tahriman, tena kwa kuziepuka au kwa kuharamisha kabisa. Fal aqsamu indahu thamania, amma ala rai thani fa innahu tanqasmu ila sab'at aqsami. Lakini saumu katika migawanyo yao wanasema imegawanyika katika migawanyo minane, lakini katika baadhi ya rai wanasema imegawanyika katika migawanyo saba kwa mujibu wa al-Imamu Hanafi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hanafi.
Hii migawanyo saba ni ipi? Ndio tutakuja kuifanya katika darasa yetu ijayo, kwa sababu muda nao umetukimbia sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana, shukran sana al-akhi al-alim al-ulama. Ndugu mtazamaji wa TV yetu ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV Alghazaliy, tunapata faida nzuri kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunakwenda kuona faida mbalimbali ambazo faida hizo wanatuletea mashekhe wetu, ambazo faida hizo tukizitafakari kwa umakini kabisa, tunakuja kuona katika hizi funga zetu tunazokwenda kuzifunga ni funga za namna gani, na tunafunga saumu ambazo tunaona kumbe hii saumu nikiifunga ni wajibu nifanye hii, na hii hapana, inatakiwa nifanye kwa kipindi fulani. Na hapa sasa tunakuja kuona maimamu wetu watatu katika madhhabi yao wanatuambia wenye saumu imegawanyika katika aina nne, lakini Imam Hanafi yeye anatueleza ipo migawanyo mingi sana, lakini leo amekuja kutueleza tu migawanyiko hiyo ya aina nane. Lakini katika aina hiyo migawanyo aina nane katuambia migawanyo saba tu ndio migawanyo ambayo iliweza kuchambuliwa vizuri na ikaweza kupewa maanani sana. Tukiweza kutafakari haya yote tutapata faida nyingi sana biidhnillah. Mimi nafikiria kwamba wewe mtazamaji Napenda kukushauri jambo la msingi sana, usikose kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata faida na manufaa mengi sana kutoka katika TV ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV ili uweze kujipatia faida mbalimbali. Lakini pia nakushauri kila siku ya Ijumaa, kila siku ya majuma, katika majuma ya masiku kuna siku ya Jumatatu, Jumanne mpaka na kuendelea, saa 2 asubuhi huwa ndipo ninapotoka darasa hili adhim kabisa. Kwa hiyo kuwa makini kila inapofikia saa 2, weka makini, kuwa tayari kulipata darasa hili na uweze kuona faida mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.